Ndio maana siku moja nilisema viongozi wa kwaya, unapoorodhesha waimbaji, weka na CV, weka na maisha yake. Anaitwa Mwandwanga Mwaferombe, kazi yake anauza duka Kariakoo, anauza duka Sinza, anauza duka mahali fulani. Huyu anaitwa Johnson sijui Masawe, kazi yake ni mwalimu, sijui kazi yake ni nani. Kama kuna kwaya CV zinapelea, kuna kipengele kiko wazi, aitwe na kwaya. Hebu tueleze wewe, sisi kama kwaya hapa hatuoni kwenye kipengele, maana tumeweka jina, kazi, nini nini. Wewe hapa kwenye kazi pako wazi, hebu fafanua. Fafanua hapa kwenye kazi, hapa pako wazi, hebu fafanua tuone. Hebu iambie kwaya, kwa sababu vinginevyo mtakuwa na mizigo, mtakuwa na waimbaji mizigo ambao hawana chochote. Mkitaja michango anabadilika sura, mkitaja safari anashangilia, hey, tusafiri. Mwenyekiti anasema lakini kwenye safari hiyo tutakodisha gari. Anaanza kubadilika sura. Tutachanga 20,000 20. Basi wengine safari imetushinda. Imekushinda. Ndio maana tulisema hapa, nasema kwa niaba ya makanisa yote kwamba sisi tulisema mnapokuja kanisani kuomba hela, hakikisha kweli ni hela, sio kwai na watu 50 mnataka kuomba 500,000 kanisani. Hey, wazee tumekuja watoto wenu. Karibuni watoto wetu, tuna safari. Mnaenda wapi? Chalinze. Kwa hiyo gari wamesema kwenda na kurudi 500,000. So ndo tunataka mtuweke sahani ya ugali, ya viazi, ya pesa 500,000. Nyie mko wangapi? 50. Mungechanga 10,000 10,000 zingekuwa ngapi? Zingefika. Ndio mnakuja kutusumbua hapa 500,000. Kwaya ya watu 50. Sisi mkija hapa mnataka milioni 10, milioni 15, milioni 5, milioni ngapi ndio mje kanisani? 500,000. Hiyo kwaya mmekusanya watoto yatima au ni kwaya ya wanaoishi kwenye mazingira magumu, ili tujue kwamba tunalea kwaya yenye watu wa mazingira magumu. Lakini kama watu na akili zenu timamu, mnalea watu wavivu kanisani. Kanisa sio kichaka. Na haya maneno sio ya kwangu. Paulo mhubiri maarufu, Paulo mwandishi maarufu, Paulo misheni wa kweli, pamoja na injili alikuwa anashona mahema. Msione hapa mimi nahubiri mkafikiri nategemea injili. Mimi ni maarufu kwa kuuza mchele. Mchele wa Kyela kama unautaka na kutumia kutoka kwenye kibanda changu. Kwa hiyo sijakaa kiasara. Ndio maana mnasema kwa nini Mgogo anahubiri wala haogopi wala hajali? Utajali nini? Hela unazo. Utajali nini? Kwa unamuogopa nani? Hela unazo za kwenda na kurudi unazo. Unajikomba kwao kitu gani? Ndio maana nikwambia kokote ninakokwenda nina nauli ya kwenda na kurudi. Naifahamu injili yangu inakanyaga kushoto na kulia, inakanyaga kuanzia madhabahuni mpaka kwa wasikilizaji. Unaweza ukakanyaga madhabahu wakakunyima nauli, uwe nayo. Ndio maana Paulo alihubiri, alishona mahema, alihubiri, alishona mahema. Muulize jirani yako, kiwanda chako cha mahema kiko wapi? Una kiosiki, una duka, una kazi unayofanya?
Au haleluya nyingi, unasumbua watu. Ndio maana wengine tukimaliza huduma hutakiwi kuaga mara mbili mbili. Ndo naondoka. Sasa ubarikiwe mpendwa. Ndo naenda. Tutakuita siku nyingine. Baba ndo naondoka sasa. Sasa huyu mtu mbona anaaga mara mbili mbili, kumbe nauli hana. Kwa hiyo hatutaki kufuga wavivu kanisani.